Kutaniko limeazimia yafuatayo: kujenga mshikamano wa uvujajasho kikanda, kibara na kidunia kwa kuunganisha juhudi zetu na za marafiki wetu katika harakati za ukombozi wa kweli wa wanawake. Namba 2, kuendelea kujadili ili kupambanua nani rafiki na nani adui na nani maadui zetu katika mapambano dhidi ya mfumo kandamizi na mawakala wake. Namba 3, kuvunja ukimya na kujenga mikakati imara ya kuaibisha mfumo kandamizi kwa njia mbalimbali za mawasiliano.
Majina naitwa Habu Dorcas, nimetoka upande wa Kenya, Nairobi, na ni furaha kubwa kuhudhuria mkutano huu wa wanawake. Na ila ile kitu nimejifunza ni changamoto ambazo Wakenya wanapitia kama wanawake. So changamoto ni zinakuja kufanana na mingi, mingi, mingi zinafanana, ni common. Na ile kitu ningesema ni wakati tunaangalia wale watu wenye wanafaa kuwa wakitusaidia sisi kama wanawake wakubwa na pia wanawake wadogo ambao tuko hapa chini, ni wengi wao ni serikali zetu, na unapata hizo ndizo pia zinatufinyilia mno wakati mwingi. Na kwa mfano wakati wanawake wengi wanataka kuwania viti vya serikalini, wanabaguliwa sana kwa sababu ya jinsia yao kama wanawake. Wakati mwingine ni kwa sababu hawana hela za kuendeleza kampeni zao. Na naomba serikali zetu zisiangazie sana, ama pia wananchi wa kawaida wasiangazie sana mtu mwenye ako na hela, kwa sababu pia kuna wanawake wenye hawana pesa lakini wako na hiyo uwezo wa kuongoza watu na ku make sure, kwa sababu wanawake ndio wanaleta wanaume na ndio wanaleta kila mtu hapa duniani. Kwa hivyo wana uwezo wa kuendeleza nchi zetu na kuleta maendeleo katika kila sekta zote. Kwa hivyo ni muhimu wakati wana make any decisions, wana make sure wamewa include kwa kila kitu. Na natumai kama continent ya Afrika, wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wote tutasonga mbele.
Jina yangu ni Sandra Biata, natoka nchi ya Kongo. Aksanti sana, nafurahi lakini kwa mkutano huu unakuwa wa mwezi wa bamama. Mwezi wa bamama tunakuwa na wambia dunia mzima kama mama ni mama, wamama ndio wanakuwa natulisha. Lakini kwa makutano hii nafurahi wakati najua sema wamama wanapasha kusema mambo yao yote yenye wanakuwa naona mumikini, wasikale kimya, wanaweza kusema, na kama wamama wanasema, lakini mambo mingi mitabadirika. Ile nafunza ni kusema wamama tuungane sisi wote mkono, lakini na mambo zingine zitabadirika.